Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, that is true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Nikukumbushe kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa, cha kufanya usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm ili uwe wa kwanza kuweza kupata zile update za video vinavyohusiana na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Na nikukumbushe pia kuna tutorial huwa naziuza kwa gharama nafuu. Tutorial hizo zimeelezwa na kuchanganuliwa kwa undani juu ya ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Tutorial hizo nazo naziuza kwa gharama nafuu, pamoja pia na unganisha, kuna group la WhatsApp naunganisha kwa gharama nafuu sana. Kama ukiwa muhitaji wa hivyo vitu tutorial pamoja na kuunganishwa kwenye group langu la WhatsApp, basi utanicheki kwa namba yangu hiyo hapo, na ndio namba ambayo huwa anapatikana muda wote na wakati wowote ule. So leo nataka tukaangalie, tunaenda kujifunza kuhusiana na hii SMD, yani Sub Main Distribution Board. Hii Sub Main Distribution Board tutaenda kuiangalia kwa undani, vipi inafanya fanya kazi vipi, au inaungwa ungwaje au inakuwaje kuwaje. Hii ni panel. Ukisikia SMD kwa maana hiyo kunakuwa na main, alafu inafuata SMD, alafu inafuata distribution DB. Main distribution, main panel ni panel ambayo inapokea power kutoka umeme kutoka kwenye transformer, kwenye yale majengo makubwa ambapo kunakuwa na transformer ya kwake, alafu kunakuwa na generator. Maana hiyo umeme ukitoka kwenye generator au kwenye transformer unaingia kwenye main panel. Kutoka kwenye main panel ambapo kunakuwa na main circuit breaker. Sasa hiyo inategemeana na rodi iliyopo kwenye hilo jengo. Sasa ikitoka kwenye main inakuja kwenye SMD. Leo twende tukaangalia SMD. SMD kunakuwa na SMD MCCB. MCCB ambapo ndio phase zikitoka kwenye SMD zitaenda kwenye distribution board. Kwa maana hiyo cable zikitoka kwenye main panel zitaingia kwenye SMD panel, zikitoka kwenye SMD panel zinaenda kwenye distribution board. Sasa hapo kuna SMD ambapo imefungwa MCCB. MCCB ni circuit breaker ambayo ni modern circuit breaker over current protection. Ni circuit breaker ambayo ina uwezo mkubwa, ambapo tumesema ni circuit breaker yenye uwezo wa kuhimili. Ukiifunga hii unapambana na overcurrent na short circuit au unapambana na overload. Ikitokea short circuit, live na neutral zimegusana au overload, vimefungwa vifaa, baada ya cable kutoka kwenye MCCB ambapo kwenye hii cable zitatoka kwenye main panel zitaingia kwenye hii circuit breaker, zitaingia phase tatu ambapo tunatumia 3 pole. Zikishaingia hapo neutral, au kama ukitumia 4 pole neutral nayo atakuwepo, ataingia kwa kutumia 4 pole. Ukishatoka hapo zitatoka tena zitakuja kwenye RCCB. RCCB ni circuit breaker, huyu tunamuita residual current Huyu RCCB anapambana na leakage current, umeme kupita nje tofauti na live na neutral. Ikitokea kuna umeme live imegusa moto, umegusa labda kifaa au live imegusa S moja kwa moja, huyu ndo atatrip. Au neutral imekutana na earth, maana hiyo yenyewe ina change balance of current. Inatakiwa current inayopita kwenye live iwe the same current inayopita kwenye neutral. Ikitokea kuna utofauti mkubwa, ndio huyo ana RCCB ana trip. Kwa maana hiyo huyu tunamweka kwenye distribution board. Final point ya kwenye umeme kuna ni distribution board. Hii distribution board ndio eneo la mwisho ambayo utaanza kugawanya kwenda kwenye vifaa. So hapa ndio panafungwa hizi leakage current protection RCCB. Sasa ikitoka kwenye RCCB, cable zikitoka kwenye RCCB, hapo tunafunga busbar. Hapo kuna busbar hizi zinaitwa busbar, ambapo busbar ni vipande vya kopa ambayo huwa vinakuwa katika muonekano huo, ambapo vinapangwa kutokana na phase. Panakuwa na phase 1, phase 2, phase 3, ambapo mwisho inakuwa ni neutral. Na katika paneli hii ikafungwa na busbar ya earth, ambapo hapa kuna earth busbar, ambapo earth zote za jengo zitafikia hapo. Baada ya hapo zikafungwa MCCB. MCB ni miniature circuit breaker, ambapo tunafunga single pole kama una kifaa cha single phase utatumia hiyo. Kama una kifaa cha 3 phase unatumia hicho hapo. Kwa maana hiyo hichi ndio inaenda kwenye load, zinaitwa miniature circuit breaker au reduce. Kwa maana hiyo hizi ndio zina handle load. Kwa maana hiyo load phase zitatokea hapo, zitaenda kwenye vifaa vyako, utaanza kufanya mgawanyo, utapeleka kwenye vifaa vyako. Sasa kupangilia, ukiangalia hapa imeanza MCCB. MCCB kwa maana hiyo MCCB hizi phase 1 kutoka kwenye main zitaingia, afu itaingilia kwenye itapita phase 2, alafu phase 3, alafu itamalizia na neutral. Sasa neutral ikishatoka zitatoka tena phase 3 na neutral zitaingia kwenye RCCB. Katika kupangilia tunaanza na MCCB. Kwa nini tunaanza na kupangilia na MCCB? Kwenye protection devices anaanza kufungwa MCCB, alafu ndipo anafuata RCCB, kwa sababu huyu ni overcurrent, halafu huyu ni reduce current circuit breaker. Sasa hawa wanakuja the same point. Huyu anafanya kazi kubwa ya kuprotect short circuit, alafu short circuit ni fault ambayo ikitokea inapelekea kiwango cha umeme kuongezeka. Short circuit umeme unaweza kujaa mpaka kwenye KV. Ina maana short circuit ni fault ambayo ikitokea inapelekea umeme kuwa mkubwa, ambapo lazima sasa tufunge hii MCCB, ambapo kuna uwezo wa kuprotect hiyo fault. Ikitokea short circuit, Kwa maana hiyo short circuit hiyo RCCB hawezi kutrip. Maana hiyo tunapopanga hizi circuit breaker tunaangalia uwezo na tunaangalia protection, sifa ya protection. Hii ina protect nini, hii ina protect nini. Sasa usije ukachanganya katika kupanga ukaanza kumfunga huyu ambapo huyu hana uwezo wa kuprotect short circuit. So welcome kwa vipindi mbalimbali vinavyohusiana na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme. Kwa leo tuishie hapo, lakini sio mwisho wa kipindi hichi. Kwa mwendelezo wa ufungaji sasa wa hii main panel, kuna tutorial yake na user kwa gharama nafuu sana, na itakusaidia wewe ambaye ni mwanafunzi ama fundi kwa kukujenga zaidi na kuweza kufahamu ufungaji wa vifaa mbalimbali wa hii main panel pia. Tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu mno. Kwa hiyo ukiwa na uhitaji wa kutaka continuous ya hii jinsi ya kufunga sasa hii main sub main distribution board, basi utani check kwa namba yangu hiyo hapo. Na pia kama unahitaji kuunganishwa au kujiunga na group langu la WhatsApp, naunganisha kwa gharama nafuu sana. So leo niishie hapo, tukutane kipindi kijacho ambacho tutaenda kujifunza kuna kitu tunaweza kujifunza kipindi. Usikose kutohudhuria ama usikose kumiss kipindi kijacho. Kuna kitu tutaenda kujifunza ambapo kitu hicho it's very important sana sana sana. So mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Tunasema Odessa Electrical Installation, that true together we can. Slogan yetu ni ile ile, Odessa Electrical Installation, that true together we can. So usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm.
Odessa Electrical Installation. Together we can.